Kwingineko, Rais William Ruto amewataka viongozi wa ODM kukiimarisha chama hicho na kuweka kando tofauti zao ili kuhakikisha kinafaidi zaidi serikali. Kwenye hafla katika kaunti ya Migori, viongozi wa ODM nao wameapa kuendelea kusalia serikalini na kumuunga mkono Rais William Ruto kukamilisha muhula wake. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Rais William Ruto alitua katika hafla ya Piny Luo awamu ya tano iliyofanyika katika ufuo wa Senye,
Chako William Ruto.
eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori. Rais Ruto akitumia fursa hiyo kuwataka viongozi wa chama cha Chungwa kuimarisha chama hicho na kuweka kando mikwaruzano ya ndani kwa ndani.
ODM hoye! Tunakubaliana? Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, si ndio? Lakini Mungu alinipanga nikapita hivi nikapita hivi, ndio nipangane na ODM kule mbele.
Rais Ruto aidha amedokeza kuwa chama cha UDA na ODM vitafanya mkataba mwaka wa 2027 kuhusu jinsi watashinda uchaguzi mkuu ujao.
Mkipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara, ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano.
And that is why as a community we are embarking on a drive as a party to register 1.5 million new voters as a community. Your Excellency, tushikane, tusonge mbele na hiyo.
Katika hafla hiyo ya Piny Luo, siasa za kisiwa cha Migingo zilitawala, huku Rais Ruto akitoa hakikisho kuwa Kenya italinda kisiwa hicho.
Rais, unajua Waganda wanatoka kule wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa kabisa.
Hii Migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawahangaishwi na askari wa nchi zingine.
Rais Ruto akiahidi maendeleo eneo la Migori, ameongeza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1.7 kwenye bajeti ya mwaka huu kuunda barabara za kaunti ya Migori pekee.
Tunataka kung'ara, tunataka Muhuru ing'are, tunataka Kenya ing'are vile umepanga.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen.